Hatimaye ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu imewadia. Leo hii ndio siku ambayo tunakwenda kushuhudia timu yetu ya taifa ya Tanzania, TAIFA Stars, ikienda kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye mchezo wa kwanza wa AFCON mwaka huu 2024. Lakini AFCON hii ni ya 2023 na inapigwa hapa Ivory Coast mwezi huu wa Januari. Tuko hapa katika uwanja wa Laurent Pokou, uwanja ambao jana nilikuwa nikusimulia kuhusiana na uwanja huu, namna ambavyo umetengenezwa kwa ajili ya michuano hii ya AFCON, lakini kubwa zaidi kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania, Morocco, Zambia pamoja na Congo. Na leo hii sasa uwanja huu unakwenda kuwapokea vijana 22, 11 kutoka Tanzania, 11 kutoka Morocco. Kubwa zaidi ni Watanzania walikuwa na hamu, hamasa, amsha amsha ya kutaka kuiona timu yao ya taifa ya Tanzania ni lini sasa inashuka dimbani kwenda kuisaka AFCON 16 bora. Inakwenda kutupa karata yake ya kwanza kwenye michuano hii ya AFCON, lakini pia kuzisaka alama tatu. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Morocco, dhidi ya timu ambayo ina historia nzuri kwenye michuano hii ya AFCON. Lakini sisi kumbuka ni AFCON yetu ya tatu, sasa tunakwenda kushiriki. Nini ambacho nyota wetu wanakwenda kukifanya hii leo? Kwa ufupi tu ni kutajia rekodi ya timu hizi mbili head to head walivyokutana, Tanzania dhidi ya Morocco. Lakini mchezo wa mwisho walikutana tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2023, na Tanzania ilipoteza goli 2-0, na mchezo huu ulikuwa ni CAF World Cup Qualifiers. Kama unakumbuka vizuri, mchezo huu ulipigwa pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tulipoteza Tanzania goli 2-0. Lakini Juni 8, 2013 Tanzania ilifungwa goli 2-1 na Morocco, na hii pia ilikuwa ni CAF World Cup Qualifiers. Lakini tarehe 24 Machi 2013 Tanzania ilishinda goli 3-1 dhidi ya Morocco, na hii pia ilikuwa ni CAF World Cup Qualifiers. Oktoba 9, 2011 Morocco alishinda goli 3-1, na hii ilikuwa ni African Cup of Nation Qualification. Na leo hii zinakutana tena timu hizi mbili katika dimba hili la Laurent Pokou. Jana nilikuwa ni kuonyesha namna ambavyo wanaendelea kuutengeneza uwanja huu kuendelea kuwa kamili na sawa kabisa kwa ajili ya mchezo huu siku ya leo. Na hapa unatazama namna ambavyo kila kitu kimekwenda sawa. Kinachosubiriwa tu ni muda wa mchezo, saa 11 kwa saa za Afrika Magharibi, lakini saa 2 kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa wale wenzetu ambao tufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, saa 2 kamili mbungi itakuwa live kabisa, lakini kwa saa za hapa Ivory Coast itakuwa ni saa 11 mchezo wenyewe unakwenda kuanza. Kwa sasa hali ya uwanja inaonekana kuwa ni shwari kabisa, uwanja unapendeza, uwanja unavutia. Tutakupitisha maeneo mbalimbali kwenda kutazama namna ambavyo uwanja uko shwari, usalama umeimarishwa kwa hali ya juu kabisa. Tunatazama kila kitu kikiwa kimewekwa sawa. Leo ikiwa ni mechi ya kutafuta sasa alama tatu, kujiweka sawa kwenye kundi ambalo kila mmoja anaitamani 16 bora ya michuano hii ya AFCON. Tuko hapa mimi Zaina Muhammad sambamba na Jackie Kivoice kukuletea taarifa hizi. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe kule kwenye channel yetu ya Ayoma Media ili usipitwe na chochote, lakini pia kuweka on notification ya Ayoma Media. Uwanja upo tayari kwa ajili ya kupokea vijana wetu. Watashuka hapa dimbani wakina Simon Msuva, Mbwana Ali Samatta, wakina Roriant Lusajo, wakina Sospeter Bajana kwa ajili tu ya kuwapa furaha wa Tanzania. Kila laheri TAIFA Stars, kila laheri Tanzania, viva Tanzania. Dua na sala nyingi sana kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Endelea kuenjoy na kutazama namna ambavyo hapa San Pedro palivyo, hali ya usalama, hali ya hewa, lakini pia kwamba jiji liko tayari na uwanja uko tayari kwa ajili ya mchezo huo husika na kila kitu kimewekwa sawa. Mimi ni Zaina Muhammad, niko sambamba na Jackie Kivoice.